Asanteni sana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli yetu hii ya ufunguzi rasmi wa kituo hichi cha mabasi. Sasa naambiwa hapa ni mpakani mwa Tumbe na Konde. Kwa hiyo waheshimiwa wawakilishi na wabunge wa Tumbe wanasema Tumbe na wale wa Konde wanasema Konde. Lakini sisi wenyewe tunasema kote, Tumbe na Konde tupo hapa kwa pamoja. Kwa hivyo napenda kuchukua fursa hii kushukuru wananchi wote mliokuja hapa kwa wingi katika kuhudhuria shughuli yetu hii ya ufunguzi rasmi wa kituo hichi au stendi hii ya mabasi. Najua leo hali ya hewa si rafiki sana, mmepigwa na mvua, limetoka jua, lakini hamkukata tamaa, mmekuwepo mpaka dakika hii mpo. Nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa leo nitafupisha maneno ili nisiwaweke sana wananchi baada ya kuwa mmekaa hapa kwa muda mrefu. Ninataka niseme kwamba nimefurahi sana kuona kwamba tuna maendeleo, tuna mambo kama haya katika halmashauri zetu za wilaya. Kwa kipindi kirefu nimekuwa nikisisitiza kwa manispaa zetu na halmashauri za wilaya kwamba tumewapunguzia majukumu, tumebadilisha lile swala la ugatuzi lilokuwepo mwanzo, maana elimu ilikuwa juu yenu, afya juu yenu na mambo mengine. Tukasema hayo tuyarudishe serikali kuu, nyie tukuachieni na mambo ya kufanya ndani ya maeneo yenu, ambayo kwangu mimi nilisema kama mambo matano hivi. La kwanza ni usafi wa miji yetu. Lazima miji yetu iwe safi, lazima tuweze kukusanya taka, lazima tuweke haiba ya miji yetu. Hili ni la msingi kabisa. La pili nililosema, tuwe tuna masoko, tuwe tuna maeneo maalum kwa watu kufanya biashara zao. Kwa hiyo vituo vya wajasiriamali na masoko nilitaka kila wilaya, kila halmashauri muhakikishe mnajenga tena ya kisasa, ili ule usafi kule ili uwezekane, lazima watu wafanye biashara katika maeneo rasmi. La tatu nilisema tuwe tuna vituo vya mabasi au stendi, kwa sababu kwa sehemu nyingi ukienda utakuta mabasi yamepaki kila pahali, yako ovyo ovyo, inahatarisha usalama, inaondoa haiba ya miji. Kwa hiyo leo nimefarijika sana kuona halmashauri ya wilaya huku mmejenga sehemu kama hii nzuri, ina haiba, ina viwango. Lakini kama tulivyoambiwa hapa, hapa haitokuwa stendi tu peke yake, kutakuwa kuna maduka, kutakuwa kuna mkahawa, kutakuwa kuna ATM hapa, alimradi shughuli za biashara zitafanyika hapa. Kwa hiyo hili ni jambo la kupongezwa sana na kushukuruni sana kwa kazi nzuri iliyofanyika hapa. Lakini vile vile eneo la nne nilisema kuwe na maegesho ya magari. Ziko sehemu nyingi unakwenda za manispaa mijini unakuta hakuna maegesho maalum ya magari, magari yamepaki ovyo ovyo. Kwa hiyo hili nalo ninalisisitiza liwe sehemu ya jukumu za manispaa na halmashauri kuweka maegesho mazuri ya magari. Na la tano la mwisho nilisema tuwe tuna viwanja vya kufurahishia watoto katika maeneo yetu. Haipendezi kukuta mtoto anatoka kwa mfano kule Unguja, anatoka mkoa wa Kusini, anakuja mjini kwa ajili ya kuja kufata kiwanja cha kufurahishia watoto. Si busara hata kidogo. Kwa hivyo nikawataka halmashauri zote, manispaa zote wahakikishe kwamba wana viwanja vya kufurahishia watoto. Na kauli hiyo naitoa na hapa. Kama haipo basi hivyo viwepo, tuje tuzindue na viwanja hivyo ili watoto wawe na maeneo mazuri ya kufurahia, hususan katika kipindi cha sikukuu mbalimbali tulizokuwa nazo. Sasa ndugu zangu, niseme la mwisho ni kwamba manispaa hizi na halmashauri zetu zinatakiwa ziwe zina miradi ya maendeleo. Kwa kipindi kirefu sana huko nyuma hakuna miradi ya maendeleo iliyojengwa na manispaa wala halmashauri mbalimbali tulizokuwa nazo. Sasa hivi nafarijika na napenda nichukue fursa hii kuipongeza Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum kwa kusimamia fedha hizi mpaka tukaweza kujenga vitu kama hivi tunavyovifungua leo.
Endeleeni kusimamia, endeleeni kuzisimamia manispaa, endeleeni kuzisimamia halmashauri, wasitumie fedha ovyo. Lazima kuwe kuna fedha, fungu la fedha za maendeleo, na hayo maendeleo tuyaone. Na maendeleo yenyewe ndio haya nilozungumza, yawepo katika kila halmashauri, katika kila manispaa. Ndugu zangu, nadhani kwa mnavyoona nyinyi hapa, hii haiba tu iliyoko hapa, maana yake sasa tunaelekea huko kuwa na miji misafi, miji mizuri, miji iliyopangwa, biashara zinafanyika katika maeneo maalumu, maegesho maeneo maalumu, stendi maeneo maalumu. Hayo ndio ninayoyataka. Kwa hivyo tumeanza na mpaka kufikia 2025 nina uhakika miji yetu itakuwa mizuri zaidi, itakuwa mizuri sana, na yale yote tuliyoahidi yataweza kuwa yametimia. Tuendelee kuwasimamia hawa waweze kufanya kazi hizo. Sasa niseme kidogo kuhusu maombi yaliyotolewa na wawakilishi hapa na wabunge kuhusu vituo vya afya. Nadhani mwakilishi wa Tumbe, mwakilishi wa Konde, wote wamezungumzia vituo vya afya. Sasa hivi tunao mpango, tena mpango mzuri sana. Nakuombeni mvute subira, tutakuleteeni mujue vizuri tunachokitaka kufanya. Tumeanza na hospitali za wilaya katika wilaya zote. Kinachofuata ni hospitali za mikoa. Tumeshaanza mkoa Mjini Magharibi pale Lumumba, kuna hospitali ya kisasa sana ya aina yake kwa kweli ya mkoa. Na pale ambapo sasa hivi hospitali ya wilaya ya Wete ilipo, ndipo tutapojenga hospitali ya mkoa wa Kaskazini Pemba, itakuwa pale. Na kupeni uhakika hiyo hospitali nayo itakuwa ya aina yake. Sasa ukiacha hospitali hizi za juu za wilaya, za mikoa mpaka ya rufaa, hospitali za chini huku tunaita primary health care, hospitali za mwanzo ambazo ni dispensary na vituo vya afya katika maeneo mbalimbali. Upo mpango, uko mradi mzuri sana. Tumeshapata fedha bilioni 70, tunakuja kuja kuuanza. Kwa hivyo ningekuombeni mvute subira, waheshimiwa wabunge na wawakilishi, kabla hamjaendelea, hebu muone mpango wetu. Inaweza ikawa hapo mnapotaka kujenga tayari pameshapangwa, fedha zake zipo, msihangaike. Tupeni muda kidogo. Mimi nataka nihakikishe kwamba afya katika nchi hii kuanzia ngazi ya chini ya msingi mpaka ngazi ya rufaa inakuwa bora sana, na tayari tumeshajipanga vizuri. Nimeambiwa hapa niwaeleze ndugu zetu wa mabenki wale PBZ, CRDB nadhani na NMB, jengo limeshakuwa tayari. Kazi kwenu, tunasubiri huduma zenu, wananchi waweze kupata huduma hapa hapa, wasihangaike kwenda maeneo ya mbali. Tutashukuru sana kama mtafanya kwa haraka iwezekanavyo. Asanteni sana. Mwisho, kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwenu nyote kwa maandalizi mazuri, ndugu wananchi kwa kuwepo muda mrefu hapa, mvua mmeistahimilia. Haya yote ni mapenzi kwangu, nasema asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki, na mimi nitaendelea kukutumikieni tuweze kuleta maendeleo ya kila aina kwa sekta zote, iwe elimu, iwe afya, iwe maji, iwe barabara, alimradi kila kitu sasa hivi kinajengwa. Na ndio maana mnasikia wengine wanaweweseka huko, hawana la kusema, watasema nini? Wamebakia kuzungumza matusi tu, na mimi nasema wala sitowajibu. Mimi ninawajibu kwa vitu kama hivi, ninawajibu kwa kuzindua miradi na hii, na nataka niwaambie, tukiwa haya tunayoyafanya sasa hivi, hii miradi tunaifungua na kuizindua na kuweka mawe ya msingi ni katika maadhimisho ya miaka 3 ya serikali ya awamu ya 8. Hii tunagusa tu, ni michache sana hii. Lakini baada ya miezi miwili tunakuja kufungua na kuzindua miradi mikubwa kwa ajili ya sherehe za miaka 60 ya Mapinduzi. Ndipo watapoona miradi mikubwa kiasi gani tutaifungua. Hii ndio njia nzuri ya kujibizana na watu ambao kazi yao kupiga kelele na kutukana. Sisi tusijibu, sisi tuwaonyeshe maendeleo. Maendeleo katika nyanja zote. Haijawahi kutokea katika nchi hii idadi ya barabara tunazo katika kuanzia barabara za vijijini, barabara za mijini na barabara kuu zote zinajengwa kila upande. Viwanja vya ndege vinajengwa, bandari zinajengwa, mahospitali yanajengwa, skuli za sekondari za msingi zinajengwa, Alimradi wewe gusa sekta, utakuta sisi tupo katika miradi mikubwa. Hiyo ndiyo njia ya kujibu mashambulizi tunayoyapata. Maana sasa hivi hawana la kusema tena, watasema nini? Mwanzo walikuwa wanasema hamjafanya kitu, sasa hivi watasema nini? Matokeo yake wakipanda majukwaani ni matusi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi nasema sisi waungwana, waungwana wanajibu kwa vitendo. Tutawaonyesha mambo tunayoyafanya katika nchi hii. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa mara nyingine tena nakushukuruni sana na nimefurahi sana leo kuwepo hapa. Kituo hichi kimenifurahisha. Kipekee ni mshukuru mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, anafanya kazi nzuri. Nilikuwa ninapata habari ya kusuasua kwa mradi huu, alimtafuta mkandarasi ule akamleta hapa na akampa muda, lazima utamaliza, na kweli leo tunaona tumemaliza. Asingefanya hivyo mpaka leo hapa ingekuwa hadithi. Kwa hivyo ninawashukuru wasaidizi wangu kwa kusimamia vizuri miradi ya maendeleo kila upande. Hongera sana, naomba uendelee, uwe mkali sana tena, watu wakileta tabu tia ndani. Hili sina haja ya kukufundisha wewe mwanamke wa chuma barabara. Kwa kweli naridhika sana utendaji wa Salama, anafanya kazi nzuri. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nitamke kwamba kituo hiki au stendi yetu hii ya hapa sasa nimeifungua rasmi. Asanteni sana.